Ndio.
Moja kati ya jambo ambalo katika kile ambacho kinaendelea zaidi katika bara la Ulaya, ikiwemo mgogoro wa muda mrefu ambao ulitokea na ambao unaendelea mpaka sasa baina ya Urusi na Ukraine. Sasa leo wana rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Urusi itatwaa maeneo zaidi nchini Ukraine kwa kutumia nguvu iwapo Kiev na wanasiasa wa Ulaya, ambaye jina ambalo aliwatumia kuita wanasiasa wa Ulaya, yeye akatumia jina la nguruwe.
Mhm. Mhm.
Tutakwenda kuungana na Mr. Agweyu Collins, huyu akiwa kule Nairobi nchini Kenya. Huyu ni mchambuzi wa masuala mbalimbali, amepia ni mwanasheria akiwa kule nchini Kenya. Tutaka kujua pengine katika ama kauli hii, tutakapompata pia hapa, katika kauli hii ambayo Putin ameitoa inaashiria nini hasa? Agweyu, habari za Nairobi?
Salama sana kaka, labda za Tanzania.
Tanzania ni salama kabisa, wanasemaje Nairobi huko?
Nairobi tuko salama, tunashukuru sana, labda upande kule wa Dar es Salaam.
Sasa Dar es Salaam ni salama Agweyu, kama ambao pia unatusikiliza hapa moja kwa moja na kubwa, kwa jicho lako la kiuchambuzi linatizama kwa namna gani hasa kauli ambayo Vladimir Putin ameitoa ya kwamba dhamira yake ni kuhakikisha kwamba nchi yake inatimiza malengo yake ama kwa njia ya diplomasia ama pia kwa kutumia nguvu. Lakini moja kati ya jambo ambalo amelizungumza, amewaita wale wanasiasa wa Ulaya wasiokubali mapendekezo ya Marekani kuhusu makubaliano ya amani, akatumia neno kuwaita kama nguruwe. Pengine hii ni ishara namna gani hasa, na kwa nini Vladimir Putin amekuwa akiendelea kujiamini kwa namna hiyo?
Jambo la kwanza ambalo tunafaa kuzingatia kwa kina ni kwamba
Ndio.
kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya taifa la Ukraine na taifa la Russia kwa sasa, na kwa yale ambayo yameweza kuzingatiwa ni kwamba taifa la Ukraine litaweza kuzingatia kumaliza ile ghasia ambayo inaendelea katika mataifa yale mawili, basi kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanafaa kuzingatiwa. Na kulingana na taifa la Urusi ni kwamba wao liweze kuachilia baadhi ya maeneo ambayo linaitwa Donbas ili liweze kwenda katika taifa la Urusi. Na hili ni jambo ambalo taifa la Ukraine halijaweza kuzingatia kwa kina kwa sababu ya mambo wa kadha wa kadha. La kwanza ni kwamba ikiwa kwamba taifa la Ukraine itaweza kuachilia baadhi ya maeneo yake, itaonyesha kwamba ni taifa dhaifu ambayo haiwezi kuilinda maeneo yake katika sheria za kimataifa. Na kwa sababu ya haya, mataifa mengi ya ukanda, tutasema kwamba upande wa EU inaunga mkono upande wa Ukraine na kusema kwamba ikiwa kwamba taifa la Urusi linataka vita hivi kuisha, itakuwa vyema kama wao pia wataweza kujitokeza wazi na kuhakikisha kwamba wataweza kurejesha maeneo yale ambayo wameweza kutwaa kutoka upande wa Ukraine, ili kuhakikisha kwamba ikiwa wanataka amani kwa kina, basi wataweza kurejesha maeneo yale. Lakini kulingana na upande wa Urusi, wanasema kwamba kuna yale maeneo wameweza kutwaa na wanaona ni ya muhimu sana katika upande wa Urusi na hawawezi kuwarejesha katika upande wa Ukraine. Tukirejelea katika swali lako ni kwa nini taifa la Urusi linaita upande wa Umoja wa Ulaya nguruwe. Nguruwe ni mnyama ambaye anapenda uchafu. Hilo ni la kwanza.
Ndio.
Na nguruwe ni mnyama ambaye katika ukimwangalia kwa kawaida ni mnyama ambaye hawezi kueleweka. Hivi wanasema kwamba ikiwa upande wa Umoja wa Ulaya unataka amani, basi itakuwa vyema kama wataweza kujieleza kwa kina ni lipi haswa ambalo wanataka kutekeleza, kwa sababu ikiwa kwamba wanasema wanataka amani na wataki kutekeleza matakwa ya upande wa Urusi, basi hao ni nguruwe, kwa sababu hawazingatii kwa kina kile ambacho wanachokitaka. Wanataka amani, lakini hawataki masharti ya yule ambaye pia anataka amani au yule ambaye anaegemea kwa amani. La pili, Nguruwe ni mnyama ambaye kwa kina ukimwangalia ni mnyama ambaye kwa mwelekeo wake hana akili. Na ikiwa rais wa Urusi anaita Umoja wa Ulaya nguruwe, inamaanisha kwamba ni upande ambao kwa njia moja au nyingine wanatarajia matokeo fulani, lakini ukiwaangalia kwa kina hawana akili ya kutekeleza yale ambayo yanafaa kutekelezwa ili waweze kupata matarajio ambayo wanatarajia kwa upande wao. Kwa yale ambayo nasema kwa sasa ni kwamba Urusi imeweza kuita Umoja wa Ulaya kwa kutumia lugha ambayo sio sahihi, ni watu ambao kwa njia moja au wengine ni wajinga, kwa sababu hawajui kile ambacho wanachotaka, lakini wanatarajia matukio fulani. Na hilo silo jambo la kawaida kutokea katika nchi ambayo iko katika hadhi ya Urusi. Inamaanisha kwamba ingawa Urusi inajiendeleza katika mazungumzo haya kwa njia moja au nyingine, itakuwa vigumu sana kupata amani kati ya Ukraine na Urusi ikiwa kwamba kila pande zitakuwa na misimamo migumu ambayo haiwezi kurudi nyuma. Naam.
Lakini kama ndio hivyo Agweyu, tunashuhudia mpatanishi ambaye kwa sasa na mazungumzo yanaendelea ni taifa la Marekani, na huu Umoja wa Ulaya pia na Marekani ni kama ni washirika kwa ujumla.
Naam.
Na kauli ya Urusi kwamba kwa vyovyote itatimiza malengo yake, ama kwa njia ya diplomasia au kwa kutumia nguvu.
Naam. Naam.
Kwa maana Urusi inatizama haya mataifa ya Umoja wa Ulaya kama ni mataifa ambayo hayana uwezo ya kuifanya chochote taifa la Urusi.
Naam. Siwezi kusema hivyo. Jambo la kwanza ambalo tunafaa kuzingatia ni kwamba hapo mwanzoni au hapo nyuma uhusiano kati ya rais wa Marekani na rais wa Urusi ulikuwa wa karibu sana, kwa kiwango kwamba rais wa Ukraine alipozuru Ikulu au White House, rais wa Marekani aliweza kumpatia zile ambazo tutasema kwamba ilikuwa matarajio yake kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Marekani. Lakini ukiangalia baada ya muda mchache kulikuwa na tashwishi kati ya Marekani na Urusi, na kwa sababu ya haya kwa sasa hatuwezi kusema ni upande upi haswa ambao Marekani upo. Kwa upande mmoja tutasema Umoja wa Ulaya ni washirika mkubwa wa upande wa Marekani, lakini kwa upande wa pili tuliona wote waziwazi kwamba rais wa Marekani alikuwa akiweza kumshawishi rais wa Ukraine aweze kukubaliana na matakwa kadha wa kadha ambao Ukraine ulikuwa unaenda kinyume na pia Umoja wa Ulaya ulikuwa unaenda kinyume chake. Kwa sasa hatuwezi kusema kwa kina kwamba upande wa Marekani una ushirikiano wa karibu sana na Umoja wa Ulaya, lakini kile ambacho tunaweza kusema ni kwamba ingawa kwamba Marekani ndio inaongoza mazungumzo haya, itakuwa vigumu sana kupata amani ikiwa Marekani haitaweza kujitokeza na kusema waziwazi ni lipi ambalo linatarajia kutoka katika mataifa yote mawili, taifa la Urusi na taifa la Ukraine. Sasa tutasema kwamba Marekani ni ndumakuwili, hatuwezi kuielewa kwa kina ni upande upi unaupa sapoti au ni lipi haswa linataka kutekelezwa ili amani iweze kutekelezwa kati ya taifa la Urusi na taifa la Ukraine. Na kuna mambo tofauti tofauti. La kwanza ambalo linafaa kuzingatiwa ni kwamba ikiwa kwamba wewe ni yule ambaye unahitaji amani, kwa upande wa sheria tunasema you are an umpire or you should be neutral. Kwa Kiswahili tunasema wewe ni kiongozi ambaye inafaa usionyeshe kana kwamba umeweza kuegemea upande wowote. Na kwa sasa kile ambacho Marekani inafanya ni kuonyesha kinagaubaga haijaweza kuegemea upande wa Marekani au upande Wa Urusi. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana kwa Marekani kuendeleza mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine ikiwa kwamba haitaonyesha waziwazi ni upande gani unaweza kuegamia. La pili ni kwa sababu ya amani ya nchi zote mbili, kwa sababu ikiwa Marekani itaonyesha waziwazi inaunga mkono Ukraine, itakuwa vigumu kwa upande wa Urusi kujiunga katika mazungumzo haya, na ikiwa kwamba itajionyesha waziwazi inaunga upande wa Urusi, itakuwa vigumu kwa Ukraine kujiunga katika mazungumzo haya, na ikiwa utaunga Ukraine Urusi itakuwa vigumu katika upande mwingine. Kile ambacho tunaona katika upande wa Marekani ni kana kwamba haijaweza kutekeleza au haijaweza kuchukua msimamo dhabiti ni upande upi unataka kupata kipande kikubwa wakati wanapofanya mazungumzo, ili kupatia upande wote, upande wa Ukraine na upande wa Urusi nafasi kujiunga katika mazungumzo katika mambo haya. Naam.
Agweyyu, kama ndio hivyo ambavyo umezungumza, tumeshuhudia katika miaka kadhaa ya hivi vita ambavyo tangu vimeanza mpaka sasa, tumeshuhudia ya kwamba Urusi imekuwa ikiwekewa vikwazo kadha wa kadha, Marekani yenyewe imewekea vikwazo Urusi na kadhalika pia na hayo mataifa ya Ulaya, lakini Urusi imefanikiwa bado kusurvive mpaka sasa. Pengine Urusi nini hasa kinaipa nguvu zaidi hasa ya kuto kuhofia lolote ambalo mataifa haya makubwa yatakachokiamua?
Kuna mambo kadha wa kadha. La kwanza ni kwamba Urusi ina madini mengi na pia ina gesi. Na ukiangalia katika mataifa ya Ulaya, mataifa mengi isipokuwa Urusi, mengi ni madogo madogo. Ukiangalia katika taifa la UK na mengine, mengi ni madogo madogo na yanaweza kutegemea Urusi kwa mambo kadha wa kadha, ikiwemo gesi, mafuta na mambo mengine. Ni hivi karibuni tu ndio mataifa ya Ulaya, baadhi ya mataifa ya Ulaya yameweza kujitokeza wazi na kusema kwamba hayatakuwa yakinunua gesi na mafuta kutoka Urusi. Na kwa sababu kuna utegemeo mkubwa kwa mataifa ya Ulaya kwa Urusi, na mataifa mengi ya Ulaya ni washirika mkubwa wa Marekani, inakuwa vigumu sana hata licha ya Marekani kuweka vikwazo kati ya Urusi na washirika wake wa karibu kutekeleza. Linazingatiwa kwamba Urusi taifa kubwa sana na lina rasilimali tofauti tofauti ikiwemo mafuta na mambo tofauti tofauti kwa kuimarika licha ya vikwazo tofauti tofauti ambavyo vinaweza wekwa na mataifa ya nje. La tatu ambalo linafaa kuzingatiwa ni kwamba licha ya Marekani kuwekea Urusi vikwazo, kwa kiwango fulani Urusi ni taifa ambalo lina uchumi mkubwa, na ikiwa taifa lina uchumi mkubwa inamaanisha ni rahisi sana kufanya biashara kati ya wananchi walio katika taifa hilo. Na Urusi pia ni baadhi ya mataifa ambayo ni makubwa sana duniani, na kwa sababu ya hayo wana uwezo ya kufanya biashara kati ya wananchi tofauti tofauti. Ni mambo mengi sana, hata ikizingatiwa kwamba Urusi ina uwezo ya kufanya biashara na mataifa mengi ya Afrika ikiwamo taifa la Kenya, taifa la Tanzania na mataifa mengine la Afrika Magharibi. Kwa sababu ya haya inakuwa vigumu sana kwa zile vikwazo kuweza kutekelezwa, kwa sababu ingawa Marekani ni taifa kubwa, pia Urusi ni taifa kubwa, inakuwa vigumu sana kwa matakwa kutekelezwa, kwa sababu haya ni mataifa ambayo kwa kiwango fulani yana uchumi mkubwa. Sa inakuwa vigumu kwa taifa moja kuliweza kuweka vikwazo kwa taifa lingine. Naam.
Agweyyu, tukushukuru sana kwa muda wako kutokea huko Nairobi nchini Kenya. Asante kwa kuungana nasi moja kwa moja.